Njoo baba. Umeamkaje?
Safi tu, shikamoo mama.
Marahaba za kazi.
Ah, safi tu za hapa nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu. Mwanangu, vipi sasa kuhusu kodi? Maana naona siku zinaenda, wewe unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Ah, ni kweli mama, ila kuna mambo yangu fulani nilikuwa naisikilizia. Kuna bosi wangu aliniambia baada ya siku 3 tu kuna hela yangu ananipa. Kwa hiyo akishanipa hela yangu ndani hizo siku 3 ni mkubwa nitakupa hela yako. Usione kwamba natoka naingia natoka naingia. Sio kwamba napenda, ila tu ndio hivyo, yani mambo yaliokuwa mambo sasa hivi yamekuwa ni magumu kweli mamangu.
Sawa mwanangu, lakini unajua mimi nyumba hii kaniachia babako, na baba mwenyewe kafariki muda mrefu. Hii pesa ya kodi ndo kila kitu kwangu, nikiumwa kula ni kodi. Sasa wewe ukinikwamisha mimi pia nitalala njaa mwanangu.
Ni kweli mamangu, na mimi najua kwamba mzee hayupo, kwa hiyo wewe ndio unategemea hapa kila kitu hapa. Ila ndio maana nimekuomba mamangu, naomba ndani ya siku 3 tu kuna hela yangu naisubiria kwamba nikishapewa moja kwa moja nakupa hela yako mamangu. Naomba tu nivumilie ndani ya siku 3.
Sawa, nimekuelewa. Ila hapo nitakachokifanya mimi nakuongezea siku nyingine moja, zinakuwa siku 4. Ikifika tu hiyo siku ya 4 mwanangu, naomba unipatie kodi yangu. Sawa baba?
Yaani nitapambana hata hiyo siku ile unaongeza wewe inaweza isifike. Ndani ya siku 3 mimi nakuletea. Nakuomba mamangu kwa hilo kweli.
Sawa, nimekuelewa. Ndio hicho tu nilichokuitia.
Haya basi mamangu, mimi naenda.
Hamna shida baba.
Haya basi.
Haya, kazi njema.
Haya basi.
Haya baba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi umeamkaje?
Ah, salama tusikie wewe.
Ah, namshukuru Mungu mwanangu, kumekucha. Vipi, mbona na nguo za shule hujaenda mpaka saizi?
Mama umesahau tena. Jana si nilikwambia kuwa leo tunahitajika tuwahi shule na mapema tufanye mtihani. Kwa hiyo nimekugongea asubuhi nilikuwa nahitaji ile hela.
Mama yako uzee nao unaona unakaribia. Lakini sasa mwanangu, tutafanyaje? Hali yetu ya maisha kama hivyo unavyoona mwanangu. Kula yetu shida, kuvaa yetu shida, hospitali tukiumwa tunachemsha majani ya mwarobaini. Haya, hiyo hela ya kwenda shule mimi natoa wapi mwanangu? Ukiangalia baba yako mwanangu amefariki. Nani wa kunisaidia mimi mwanangu? Nilikuwa tegemeo langu wewe usome, ufanikiwe, basi unisaidie mimi mama yako. Lakini ndio hivi tena unatakiwa pesa ya mtihani. Mimi nitafanya nini mwanangu? Nitafanya nini mwanangu? Na wewe ndo mwanangu wa pekee uliobaki. Nitafanya nini?
Sasa hapo mama unanipa wakati mgumu mimi. Mimi nifanyeje sasa? Wewe ndo tegemeo langu na wewe ndo mama yangu. Hela nikamwombe nani sasa? Mimi nataka fedha ya mtihani, kwenda niende kule nikafanye mtihani. Sasa unavyoniambia wewe pesa huna, mimi mama mtihani kwa hiyo nisiende kufanya, si ndo maana yake?
Sijamaanisha hivyo mwanangu, hujataka tu kunielewa. Sina mwanangu, ningekuwa nayo ningekupa hii hapa mwanangu, peleka shuleni ukafanye mtihani, lakini sina mwanangu. Umenielewa mwanangu? Cha kukusaidia zaidi, nenda kamwambie mwalimu, mama amesema akiipata leo, kesho atanipa, nitakuja kufanya mtihani. Sawa mwanangu?
Mama, nishajaribu mara kadhaa kuambia walimu hilo swala, lakini imeshindikana. Leo hii mimi niende nikaongea nao watanielewa nadhani mama?
Sina chochote mwanangu, ndio hivyo nilivyokuambia. Nenda mwambie mwalimu, mama atanipa kesho, nitakuja nitafanya mtihani. Sina cha kufanya.
Kwamba mwalimu, mimi mama kaniambia nifanye mtihani, pesa atakuletea yeye mwenyewe au atanipa mimi kesho yake nikuletee. Lakini hilo swala walimu washalikataa. Leo tena niende tena? Ah, mimi mama.
Sasa mimi hapo nifanyeje mwanangu? Nifanye nini? Kila ninachokwambia hutaki kunisikiliza, unalazimisha nikaibe. Nikaibe alafu nikifungwa utaishi na nani? Sina pesa mwanangu.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, basi mama, kama umekataa kunipa hiyo pesa, mimi shule siendi. Hivyo tu yani.
Pembe. Pembe. Pembe mwanangu.
Pembe, unataka nifanye nini mwanangu? Na nimekuambia sina pesa. Mimi naongea na wewe unafunga mlango kwa ndani. Sasa nikufanye nini mwanangu? Yote hii baba yako amefariki, laiti angekuwepo mwanangu. Haya yote usingenifanyia. We Pembe, Pembe. Haya.
Vipi mwanangu Manyelo?
Hali ni vipi?
Ah, vipi hapo?
Sawa sana.
Sana.
Baridi.
Naona ile mmepoa au vipi?
Mdogo wangu pale leo umekuja hivyo leo sasa kutoka dawa kama umekuja na rondo.
Da, hamna blaza, amani tu yani. Sema da mkubwa kanizingua huko mtaani kwa nikaona sielewi mwenyewe nije kupoa hapa.
Mm.
Ya,
Kwa vipi?
nataka nipoe hapa na nyie blaza, kwani kuna ubaya?
Hamna, tuelekeze. Chai nini bwana?
Naona uchai kwanza, nataka nikae kwanza, naruhusiwa kukaa?
Baridi kaa hapo kwenye tuongee. Chai nini mwana?
Sielewi yani mwanangu, yani mwenyewe. Kichwa naona sielewi yani.
Piga piga mtu bwana. Zimua zimua mwanangu, akili kae sawa, si unajua.
Da, mkubwa ananiletea manjegeka sana maskani.
Unaeleza vipi? Chai nini?
Da, mwanangu si unajua mimi ile mazingira ya skuli.
Mm.
Eh, leo nitaka ndio nikapige
Mm.
pepa. Si unajua zile. Sasa natakiwa hela mtihani mwanangu, afu sielewi mkubwa wenyewe mawe ya
Vipi sigara ile
mawe hamna inapanda panda.
au vipi?
Ya.
Utavuta utalegeza sasa hivi.
Unajua bi mkubwa mawe hana.
Mm.
Kwa hiyo dakika za mwisho mimi nimekaa mtaani nikaona sielewi, yani kichwa kinazingua. Kwa hiyo ya nikuja kupoa siku moja moja, si unajua sio mbaya brother.
Ah, umekuja kupoa huko au vipi? Mm, ni kweli mwanangu.
Na wala.
Kwa hiyo maelekezo vipi mtani kwako tumekata kamba
Da,
Poa dogo, wewe tuache.
au?
da baridi brother ya.
Tumekata kamba au?
Da, hamna brother, sema si unajua tena maisha yenyewe bila kujichanganya ile mawazo mawazo na watu na mabrother kama nyie.
Mm. Mm.
Ya,
Au vipi? Kwa mchawi hela.
hapo mchawi hela ni sielewi.
Kiasi.
Eh.
Una roho mdogo wangu?
Ah, mimi lo ninayo, lo ninayo.
Kweli?
Lo ninayo.
Usiweze ushashika hela hapa kachukulia poa mdogo wangu kwanza roho.
Hii nini brother? Ila ni hela.
Hivi tena eh.
Ya?
Eh.
Hamna brother.
Tulia kwanza sasa mwenyewe kulegeze, kaa kulegeze, kaa chini, kaa chini hata mapepo.
Eh?
Kaa kulegeze. Sasa mwanangu, maisha ndo kama hivyo unavyojua bila kuchoka. Bi mkubwa mwenyewe ndo kaiva faza kashavuta mwanangu, kashavuta vishenzi. Sijui nitoe vitu tukuashia au vipi?
Ah, mwanangu nani? Mwanangu Manyilo.
Mm.
Ah, miksa kipuli nini? Ah,
Mbona urushia sasa mdogo wangu? Kipuli kiko wapi?
na goli lako la Black Monster hilo.
Kipuli kina kapuani au vipi?
Ah, kajichekeche maomu.
Tulia sasa, acha mapepe, kaa kwanza, acha mapepe, sijui ndio kitu tuvute au vipi?
Ah, wewe toa mwanangu, mimi si unajua hapa yenyewe mimi niko top yani, si unajua.
Waishie mwana.
Kwa hapa hata mesha ya saa 11 mimi naingia.
Uko topu vipi?
Hapa si maskani kwetu. Wewe si ndo mwanangu Manyilo, wewe si ndo kontaa, wewe si ndo gangster.
Mm. Ah. Mm.
Baridi mwanangu, haina uchai, mimi ngoja nijicheke. Bwana jichenge bwana brother.
Wa Pembe. Pembe. Wadogo Pembe. Wa Pembe. Wa Pembe. Pembe. Mdogo wetu mbona arusha hapo Pembe? Wa Pembe.
Sandra, Naima.
Abe mama. Abe.
Hey, wanangu kumbe mnasoma.
Eh mama.
Vizuri mjitahidi hivyo hivyo. Mimi nafikiri hapa mmeingia chumbani kwenu mmelala, kumbe mnajisomea.
Eh mama.
Mnajua kipindi hiki kipindi cha masomo. Jitahidini kusoma. Nataka mfanye vizuri. Mpate division 1 au division 2. Sitaki mtu kuja hapa na 3 au 4. Msiniangushe, tunapambana kwa ajili yenu. Wenyewe mnaelewa tunapambana baba yenu. Si mnanielewa?
Ndio mama.
Nataka msome, watu huko mtaani wajue kwa kweli watoto wa fulani wamepita. Nyie wanangu jitahidini, kwa sababu watu wanasema wale watoto wale Mwanakombo kweli wale watafaulu, unavyowaona wale wanahangaika, wale watafaulu kweli, wale wanasoma. Mimi naambia watu wale waletaji maneno. Naambia jamani, wanangu wanasoma usiku, wanasoma, wanachelewa kulala, wanaweka miguu yao kwenye beseni kwenye maji, ili mradi ipate ubaridi, waendelee kusoma hivyo hivyo. Wanangu hata usingizi sasa hivi wameweka pembeni, wanazingatia nini? Masomo. Kwa hiyo nachotaka wanangu, someni, msiniangushe mama yenu hapa. Si mmenielewa wanangu?
Tukifaulu form 2, watu huko nje sasa hatuwezi kusoma, hatuwezi kufaulu.
Ndio.
Tukifaulu form 2, wanatakiwa tufanye sherehe ili tuwafunga watu midomo.
Mama. Mama. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mama. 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 Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Be.
Njoo mara moja.
Shughuli itakuwa kabambe, shughuli itakuwa pana hilo. Pambe. Mwanangu hata msijali. Nyewe mradi nileteni 1 na 2. Nataka nifanye shughuli kubwa, kila watu watasema mji huu.
Hamna shida.
Mmeshanielewa?
Sawa mama, tutajitahidi.
Mtajitahidi eh? Lakini kuswali mmeswali leo swala saa 2 leo mmeswali?
Yeah.
Ah, kweli.
Mimi nimeswali Naima lakini hajaswali.
Naima wewe uswali. Hata Ijumaa anasikia kule shuleni wewe uende msikitini. Si kwa sababu gani? Nitaanza kukufuatilia.
Sijajua shida nini.
Duka hili hapa. Pembe.
Sijajua shida nini.
Pembe mwanangu. Pembe. Nini mwanangu? Kapatwa na nini?
Sijajua nimemkuta tu nje.
Pembe baba. Pembe. Mwanangu jamani. Pembe. Pembe baba. Pembe. Ainuka mwanangu.
Mama mimi naenda sasa
Inuka mwanangu. Aya baba. Nashukuru sana baba.
sasa poa.
Aya, aya asante. Inuka mwanangu. Pembe baba. Umepatwa na nini mwanangu? Eh? Pembe. Eh? Umepatwa na nini? Mbona unanuka sigara mwanangu? Mwanangu unavuta bangi? Pembe. Unavuta bangi? Eh? Unavuta bangi na kuuliza? Eh? Yaani unaacha kwenda shule unaenda kwenye vijiwe vya bangi. Hii bangi umevutia wapi?
Vipi hapa mwanangu? Ah, nimeenda maskani nimemkuta pale kalala kama inji vile sielewi kisa nini pale.
Umemkuta nani?
Nani Pembe yule?
Mwanangu sio tupo hivi mwanangu, ni macha mimavi kule. Ni macha mimavi.
Pembe kaja mchana pale mwanangu kaja kasema kwao miausho kwa bi mkubwa wake ila nini ya kufanya mtihani kwa kampindishia kwa na bora aje maskani pale. Kuja mwanangu mimi sikuwa na yana nikuta napata vitu vyangu. Kula kula pale kaambia apige mbili, si unajua? Niimba kupiga mbili dakika za mwisho mwanangu ndio hivyo mtoto kazima. Namwamsha Pembe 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 amki, mimi nikafanyaje? Kaanza. Kwa ndo hivyo ni polisi mwanangu sielewi ni macha mtoto huko kwa wapi huko maskani.
Na nitaongea na mwalimu wako wa darasa. Utanitambua, subiri babako arudi.
Ah, Mama Sandra na ukinisalia sinatosha. Si unaona niko kwenye kipindi cha mitihani hapa.
Sasa ndio nataka hivyo msome.
Ah.
Mzingatie kusoma.
Alafu mama mwambie huyu tuko kwenye kipindi cha mtihani hapo Tukiswali Mungu anasaidia.
Anafanyaje tena? Ndio hivyo hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sawa wanangu eh?
Haya mama.
Sasa mimi ngoja nenda zangu, mimi naenda kulala sasa hivi kwa sababu najua kesho asubuhi tena naamka naenda kwenye biashara zangu na kurupuka saa 11.
Haya.
Si mnaelewa tena? Biashara zangu mimi za sokoni kule Ilala kule kugombana na wao machinga kule. Mmesikia?
Ah, ukiamka alfajiri usahau kutusalia hapa.
Naelewa.
Ah, nitawaswalia na hela zenu mtazikuta juu ya meza za
Alafu
Ah, poa.
shule.
mama, ukiamka kesho asubuhi tuamshe.
Kitu gani tena? Wewe umeanza wewe. Mtoto na balaa wewe.
Nimekwambia tu ukiamka asubuhi tuamshe.
Mtoto acha balaa wewe. Kuamsha si kengele ipo?
Sasa balaa.
Ya kuzia swala swala.
Haya.
Mimi ndio mdao naamka kuswali na nyie pia na wagongea ngongongo wanangu kumekucha tena.
Hivi mama baba karudi?
Bado sina mjua babako tena akifika kwenye kijiwe cha kahawa.
Alafu njaa inauma.
Amjua yule mzee.
Njaa inauma kwa mjala. Kwenye poti kule kuna ubwabwa, kuna nyama, kuna mchicha kidogo.
Ah, mimi mchicha sili.
Mbakishe kwa ajili yenu kesho mkitoka shule mtakula. Sawa wanangu eh? Mimi nawapenda sana.
Haya.
Someni wanangu, someni. Washindana tu majirani. Maana wanajua labda mimi nyie hamtanisaidia, nyie najua mtanisaidia na nyie mna akili kuwashinda wale watoto.
Haya. Kabisa.
Kabisa.
Someni wanangu. Haya wanangu, mimi naenda kulala eh.
Haya mama.
Haya.
Haya, usiku mwema.
Haya na nyie pia usiku mwema.
Haya.
Mwanangu, umevuta bangi. We Pembe.
Ah, mama nini acha kunizingua bana.
Yaani siku hizi ushaingia kwenye vijiwe vya kuvuta bangi we mtoto. Mimi najua sijui umepatwa na kitu gani, kumbe unavuta bangi wewe.
Sasa mkubwa wewe umeniona mimi nimevuta bangi bana, umeniona?
Umevuta, mimi naisikia harufu inatoka mdomoni kwako. Kwani mimi sisikii? Wewe unataka kunipanda kichwani?
Sema bi mkubwa ujue siku hizi umebadilika kinoma.
Unaacha kwenda shule, unaenda kuvuta bangi na wahuni kule mtaani.
Bi mkubwa angalia pigo zako bana, mimi umeniona mimi nimevuta bangi.
Alafu nyamaza, funga mdomo, funga mdomo.
Acha kunichanganya bana.
Funga mdomo. Mimi ndo mama yako ninayeongea, unatakiwa unisikilize. Unataka kunipanda kichwani we mtoto.
Amani ache bana.
We mtoto we. We mtoto, Pembe. Pembe. Pembe, nasema hivi, nimekubeba tumboni miezi 9. Huwezi ukanipanda kichwani. Uondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki kukuona. Pumbavu kabisa wewe. Mtoto uelewi, shuleni hutaki, unaenda kwenye vijiwe vya bangi. Maana yake ni nini? Bora angekuwepo mume wangu. Tungesaidiana. Mtoto ndo kama mkashanishinda. Ni bora ningemtangulia na mimi ningemfuata mume wangu. Mtoto ananipanda kichwani mimi jamani. Mungu, nimemzaa mwenyewe lakini anayonifanyia walimwengu wenyewe wanaona. Siku zote asiofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Dunia itakufunza Pembe.
Sasa unaposema mkuta kazima kwa unanichanganya vipi unatokea maelezo?
Da, wewe. Haiwezekani pale sasa nikiondoka peke yangu hivi. Haitashinda shida pale.
Wewe umemkuta vipi?
Nimekuta kazimia ghafla tu pale.
Kwa umempeleka
Nimembeba nimepeleka kwao pale, mtani kwake mama kaniuliza vipi wewe umemkuta wapi?
mtani kwake vipi?
Nikamwambia nimemkuta nje kazimia tu ghafla, sijajua shida nini.
Mwanangu noma tu noma, sijui kama hata ataamka yule. Kaamka kweli yule?
Sijajua bado. Mama yake anamwamsha kule. Ndio anaamsha, anamuita, anaitika eh.
Msala, msala.
Ndio tatizo.
Pale msopa kukaa pale msala.
Oa.
Sijui kama ndo kavuta hivyo mimi sielewi.
Sijajua hapo.
Kwa ndo hivyo mwanangu.
Tatizo vile mwanangu.
Kwa unasemaje?
Da, tafanyaje ndugu yangu? Ndio hivyo tu.
Baridi bwana, mimi ni polisi hivi mimi sielewi bwana.
Tutasomana.
Ni mkubwa vipi tena? Ni mkubwa? Ni mkubwa?
Be,
Vipi tena?
acha tu baba.
Nini tena?
Huyu mdogo wako Pembe.
Kafanyaje Pembe?
Pembe hataki kwenda shule. Aliniambia kwamba wana mitihani. Nikamwambia mimi leo sina pesa mwanangu.
Ila nenda mwambie mwalimu mama akipata kesho atanipa nikafanye nini mtihani. Pembe kaokotwa huko kaanguka, hicho kiduka hapo nje kwetu.
Kaanguka hapa kwa Mange hapa.
Kaanguka Hapo kaanguka. Kaletwa hapa na kijana mmoja hata simjui. Sijui ndo hao masela simfahamu. Pembe nakuja kumwangalia amelala hapa kwenye kochi.
Ngoja kwanza nikae tuongee.
Karibu ukae. Unaona mwanangu?
Na
Pembe nakuja kumwangalia kumwamsha ananuka bangi. Pembe sasa hivi kashakuwa mvuta bangi.
Sasa huyu Pembe hizo tabia kazipata wapi? Maana sio kawaida yake. Au ana rafiki yake mmoja mmoja ambaye wanakuwa wanashauriana wakiwa wanatoka shule nini?
Mwanangu, yani nimemchoka huyu mtoto, nimechoka mwanangu.
Mbona unalia? Nilishakwambia bi mkubwa. Mimi ngoja nitaongea na huyu Pembe kama kijana mwenzangu. Nikishamaliza kuongea naye vizuri, mimi nitakupa majibu. Kwa sasa hivi hata kama nikimuita Pembe ndani niongee naye, hata mimi mwenyewe hatuwezi tukaelewana kwa sababu sasa hivi hayuko vizuri. Kama unavyojua mtu ukishavuta bangi akili inakuwa sio ya kwako. Kwa hata kama nikimuita ni kazi ya bure tu. Ninachokuomba wewe nyamaza, alafu tutaongea naye.
Mwanangu inaniumiza sana. Mwanangu mwenyewe ni mmoja tu Pembe. Unaona? Na tegemeo langu kubwa ni Pembe, sio kitu kingine. Babake ameshafariki. Sasa yeye anaenda kujiingiza kwenye makundi ya uvutaji bangi. Na unajua serikali imepiga vita swala la uvutaji wa bangi. Alafu yeye mtoto tena ndo anaenda huko huko kwenye biashara za kuvuta bangi. Elimu na bangi wapi na wapi? Ni vitu viwili tofauti. Kikubwa Pembe anatakiwa kusoma. Nimemwambia vizuri mwanangu, nenda shuleni mwambie mwalimu mama amekosa pesa leo, ila akipata kesho nitakuja kufanya mtihani. Kosa langu lipi hapo mwanangu? Paka anaingia ndani anabamiza milango anaondoka anaenda kuvuta bangi. Nini sasa?
Ni kweli mama, wewe kosa huna, ila mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Punguza kwanza jazba. Ila hata mimi naweza nikasema jambo moja, nitamwombea kijana wangu kidogo naye kakosea, kwa sababu haikutakiwa kufanyika hivyo. Mama akashakwambia kwamba hela hana, alikuwa anatakiwa achukulie kwamba hela huna, angemwambia bana mama, tunataka tufanye moja mbili tatu. Au angerudi kwa mwalimu angeenda kumwambia, angeongea. Sasa kama akachukulia hasira kwamba katoka hapa kaenda kuvuta bangi na kurudi, hilo jambo alilofanya hata mimi mwenyewe pia sijalipenda, cha kwanza. Alafu cha pili, bi mkubwa, mimi ninachokiomba kwa sasa hivi, hata kama nikimuita hapa tukabidi kuongea naye, hatuwezi tukaelewana. Hebu ngoja kwanza zile bangi zake ziishe kichwani, alafu ndo nitamuita nitaongea naye. Ila mimi ninachokuomba wewe, naomba kwanza punguza jaziba ulionayo.
Mwanangu inauma, mtoto mwenyewe ni mmoja tu, nimekuambia mmoja tu, na ndo tegemeo langu. Ni kitu cha kukaa, angenielewa tu mwanangu, angeenda shuleni na akafanya kama vile nilivyomwagiza, lakini akaona suluhisho ni kwenda kuvuta bangi. Anakuja hapa afai dhofuli hali. Mimi nafanya nini kama mama yake? Mimi nitakachofanya namchukua mguu wake mguu wangu mpaka kituo cha polisi, aekwe ndani miezi 3. Akitoka na hisi atakuwa amesimama, atakuwa hivi.
Usifanye hivyo mama. Usifanye hivyo.
Inaniuma.
Wewe punguza pressure. Mimi nitaongea naye. Itakuwa wakati anaenda shule anaongeaga moja moja. Sasa leo hii kaona bora aonyeshe dhahiri kabisa kwamba bi mkubwa uweze kujua. Na usipomwangalia huyo atakushinda. Ndio kwanza sasa hivi kwa form 2 hajasogea hata mbele. Sasa inavyokuwa hivi mwisho siku atakushinda. Natakiwa ukae makini sana.
Mwanangu mpaka hapa naona kama amenishinda. Nimempiga vya kutosha, lakini Pembe anafikia hatua ya kunisukuma mimi na kuniangusha. Pembe huyu mwanangu nimembeba tumboni miezi 9. Anafikia hatua ya kunisukuma kuniangusha. Au kwa kuwa siishi na babake. Babake amefariki muda mrefu.
Hapana mama. Wewe ngoja mimi baadaye nitaongea naye kwa sasa hivi kwa sababu karudi hayuko vizuri. Hebu ngoja kwanza atulie, afu baadaye nitamuita afu nitamuuliza kwani shida ni nini? Alafu atanielekeza vizuri. Atakapokuja kuniambia na mimi nitakuletea taarifa, bwana huyu kuna moja mbili tatu. Na maana sio kawaida yake bi mkubwa.
Nitashukuru mwanangu Dani, kwa sababu hapa nilipofikia sina msaada mwingine.
Nitaongea naye. Naam.
Yeye ndo kila kitu kwangu mwanangu, lakini anafikia hatua hii ya kuvuta bangi kweli. Baadaye anapoharibika huko mitaani watu wanaongea nini? Mama yake kashindwa kumlea, hana mume.
Ni kweli, ila mimi ninachokuomba mama, mimi ngoja baadaye nitaongea naye. Nikishamaliza kuongea naye nitajua ni kitu gani kinachomsibu, kwa sababu haya mengine kwanza tumwachie Mungu, sababu ukiongea sana na ukilia sana mwisho wa siku utampa balaa mtoto. Kwa hiyo cha kuomba sana, ngoja atakapokaa vizuri, sababu hata sasa hivi nikimuita hatuwezi tukaelewana, maana tutaongea yale yale, mwisho wa siku tutabishana tena kwa hamna kitu cha, ila ngoja akishakuwa sawa, ila nini mambo yake alovuta yakiisha, sasa ndio tunaweza tukaongea naye na akaweza kunipa majibu alikuwa ametimia. Mimi nitakwambia kinachoendelea ni nini.
Nashukuru mwanangu Dani, nashukuru sana. Kama utaweza kukaa naye na ukaongea naye sawa, lakini kama asipokuelewa na wewe, nampeleka jela.
Ah, mama, ulipofika huko mbali.
Kule ndo itakuwa mwisho.
Huko ulipofika mbali mama. Tumuombe tu Mungu. Mimi nadhani nikikaa naye, nitaongea naye atanielewa kama kijana mwenzie. Sababu wewe muongeo na jaziba na yeye alipokuwa vile, usingeweza kumuelewa kwa haraka haraka. Unavyojua kama mzazi ana uchungu, ni lazima ungempiga tu. Ila ngoja mimi nitaongea naye kistaarabu na kishamaliza kuongea, afu mimi nitakuja kwako. Bana bi mkubwa nimeongea naye moja mbili tatu ili aweze kubadilika, kwa sababu hii dunia sasa hivi inabadilika. Sababu kuna leo na kesho, atakuja kuharibikiwa hapa, itakuwa shida nyingine tena. Mwisho wa siku atakuwa anaiba vitu vya watu. Mwisho wa siku itakuja kufikia, utakuja kuletea mzogo wake. Itakuwa sio tabia nzuri.
Ni bora ndo ile unakuta wazazi wengine wanawachia laana watoto wao, sio kwa kupenda, ni kutokana na tabia ya mtoto. Lakini huyu anapoendelea, haki ya Mungu nitamwachia laana. Alafu tutaona atazunguka na hii dunia, kila anapokwenda atazunguka na dunia hii. Nimechoka Dani, nimechoka.
Usifanye hivyo mama, usifanye hivyo.
Nimechoka.
Tu kwa hili wewe niachie mimi, nitaongea naye, nitakupa jibu mama. Ili kwa hilo usijali. Yaani mengine tumwachie Mungu kwanza. Usifike huko mbali.
Sawa, nimekuelewa.
Haya basi mimi naenda ndani.
Haya basi.
Haya basi mama.
Haya.
Asante.
Wazazi wangu mimi ndo wananifanyia yote haya. Ningekuwa tasa, unasikia yule mwanamke mgumba kuzaa zai. Leo hii Mungu kanijalia nimempata mtoto mmoja. Lakini matatizo yenyewe ndo haya. Si ni bora ningekuwa tasa tu kama watu wengine wanazunguka huko hawana watoto, au ningemtoa nikatupa tu huko. Ya nini kuzaa? Maana yake ni nini? Mtoto wangu mwenyewe nimembeba tumboni miezi 9. Leo hii ananifanyia vitu vya ajabu. Ah. Hii sijui aongee naye. Mimi ninachohitaji jibu tu, lakini uzi wangu ni ule ule. Hapa mguu wake mguu wangu, mwanangu mwenyewe nimembeba tumboni miezi 9, kituo cha polisi weka ndani. Sina kingine. Hawezi kunipanda kichwani. Nimembeba mwenyewe? Hawezi. Labda mimi sio Mdigo kutoka Tanga.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu.
Mungu wangu. Ehe, we baba, umetokea wapi? Umefufukia wapi? Na kilichokuleta kipi?
Nimekuja kumuona mwanangu.
Huna mtoto kwenye hii dunia, huna mtoto ambaye umezaa na mimi, labda kwa wanawake wengine, lakini sio kwangu mimi.
Kwa nini atakuwa sio damu yangu na wakati alikuwa ni damu yangu?
Sio damu yako, sio damu yako. Ingekuwa damu yako wewe usingemwacha hata mara moja.
Kwa sababu pale mlikuwa mmekaa mlihama. Kwa hiyo nilishindwa jinsi ya kuwapata. Kwa hiyo nikawa nasikilizia tu. Kwa hiyo nimekaa we. Siku moja niko mtaani, ndio kuna jamaa mmoja akaniambia bwana nishai kumuona sehemu fulani. Kwa hiyo katika kuulizia ndio nikawa nimepata namba za kuja huku. Kwa maana nimekuja hapa. Sasa ningefanyaje?
Afu wewe unajua unachekesha sana. Kwa hiyo kipindi chote nilichokuwa nimebeba ujauzito ukapotelea mbali. Eti leo unakuja kuleta stori zako kwamba wewe nimekutafuta sijui nini na nini, sikuelewi.
Nilijua pale mlikuwa mmekaa mlihama. Kwa hiyo nilishindwa hata jinsi ya kuwatafuta.
Sikia nikwambie baba, huna mtoto na mimi. Huna mtoto na mimi kabisa. Hilo futa katika akili yako. Mtoto na mimi wewe huna, labda kwa wanawake wengine. Nyamaza mwanangu, njoo. Njoo hapa mwanangu. Ah, nyamaza basi, nyamaza. Mtoto na mimi huna.
Ila najua tu kuna siku atanitafuta. Huyu mimi ni mwanangu.
Hawezi kukutafuta baba kama wewe.
Ila kuna siku atanitafuta na atajua umuhimu wa babake mimi.
Baba kama wewe. Umekimbia majukumu yako. Sasa hivi kashakuwa mkubwa unaanza kujiletaleta ile unamtaka mtoto. Huna mtoto na mimi. Kwanza naomba uondoke.
Ila kumbuka wewe ni mwanangu.
Huna mtoto na mimi. Nimeshakwambia huyu babake kashakufa.
Ila kumbuka huyu mtoto atakuja kumkumbuka babake nani.
Wewe ushakufa katika maisha yetu.
Na atajua umuhimu wa babake.
Haupo katika maisha yetu sisi, wewe umekufa. Naomba njia uliojia huku ndio utakayoondokea.
Mlango huo naomba geuza.
Haya basi mimi naenda.
Nenda.
Maisha mema mimi naenda.
Nenda.
Haya.
Lo, mbaba mzima wewe huna hata haya. Eti mtoto mtoto. Una mtoto na mimi wewe? Nenda.
Ila muangalie mwanangu.
Una mtoto wewe?
Mimi naenda.
Mtoto mpate wapi? Hebu kwendaga kwa hata aibu huna. Baba zima lo. Eti mtoto mtoto, wewe una mtoto na mimi wewe? Kwendaga huko. Njoo hapa mwanangu. Chana naye wewe. Anajileta sasa hivi mtoto mtoto. Una mtoto na mimi wewe.
Vipi ndugu yangu?
Fresh bro, inakuwaje?
Safi za kwako.
Kama kawa.
Sawa, mambo ya sawa.
Sisi tunamshukuru Mungu tuko wazima.
Ndugu yangu mwanangu, nimekuja na shida. Na shida yangu nimefika hapa. Yaani hapa nilipo sielewi moja wala mbili. Unajua pale nyumbani nadaiwa kodi. Na katika kudaiwa kodi nilipewa siku 3. Mama akaniongezea siku moja ikawa siku 4. Kwa mpaka sasa hivi hapa nilipo nishamaliza siku 3, bado siku moja. Na yule mama unapomjua kwa sababu hana mume, anaongea kinyama yani. Mimi hapa nilipo hata sielewi. Na muda wenyewe ndio unaenda. Unaona? Hii sasa hivi muda ushasogea, bado hiyo siku moja. Naifikiria kisha isha, sura yangu naiweka wapi mwanangu?
Ndugu yangu pole sana. Pole sana, ndio maisha yenyewe ndivyo alivyo. Mara nyumba za wapangaji hizi sometimes zinasumbua sana. Kwa hiyo kodi tu kidogo tu, mambo yanakuwa sio mazuri. Unaona? Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kwa hiyo nataka nikusaidie kodi.
Yaani hapa nilikuwa na shida kitu kimoja, uniazime hela ili niweze kumpa yule mama, ili niweze kupunguzana na hizi kelele zake. Mimi nitaforce nitakupa hela yako ndugu yangu. Yaani nimekaa, nimeumiza. Nikajiuliza si nimuendee naye. Nikasema a, ngoja nimuendee ndugu yangu. Nikaongea naye, mambo yanaweza yakaenda sawa. Maana nimekuja kwa ndugu yangu.
Asante mwanangu. Nimekuja kusoma.
Sasa mimi hapa ndani na akiba tu. Akiba yenyewe hiyo mimi ni wa familia yangu basi. Kama sina cha kusaidia chochote kile. Unaona?
Kwa hiyo huwezi kupata hata rafiki yako yoyote ambaye unaweza kumkopa afu tutamrudishia.
Ndugu yangu, marafiki wangu sasa hivi jao. Kwa wiki ya pili leo. Kazi hamna, kazi imekuwa ngumu. Hata marafiki wenyewe wanategemea hawana chochote. Maana wenyewe ndio wategemea kwa kazini. Unaona? Kwa kusaidia ndugu yangu, sina kwa kweli.
Maana hii sio kusema ni physics, hii ni Kiswahili. Kila kitu kinajieleza. Hakuna sehemu ya kuelekeza. Labda watu nikuelekeza hapa kuweka na kushinda. Umekuja kusoma, umekuja kunitazama.
Hamna, ila nakutazama.
Haya, angalia daftari, usinitazame mimi usoni. Mimi sio daktari, sina maandishi usoni, angalia kitabu.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa. Hapo madam, nataka unielekeze hivi vipengele. Si unajua kesho kuna mtihani.
Wewe toka lini ulishaambiwa kwamba umeanza kufunga mlango?
Hamna madam, si unajua bora kidogo kidogo, si unajua kuniongezea mahesabu.
Kitu gani ambacho nitakukiongeza wewe kwa siku ya leo au kesho unaingia kwenye pepo?
Basi poa mwanangu, mimi acha niende kwanza. Nijue nafanyaje huko nakwenda.
Sawa. Pole sana ndugu yangu.
Da, asante sana.
Karibu.
Haya basi.
Haya, karibu.
Haya basi poa, utamsalimia shemeji.
Haya, asante.
Haya. Da, ndugu yangu mwanangu, ungesahau hadi viatu.
Ushachanganya maisha wewe.
Ah, wewe acha tu.
Sawa, wewe kumbe wewe jau.
Ah, wewe ule mama na hatari. Eh, wewe acha tu mwanangu.
Haya bana.
Sasa hapa kitu gani hapa kinachokusumbua? Mbona katika somo lako kila kitu kinajieleza? Maana hii sio kusema ni physics, hii ni Kiswahili. Kila kitu kinajieleza. Hakuna sehemu ya kuelekeza. Labda watu nikuelekeza hapa kuweka na kushinda. Umekuja kusoma, umekuja kunitazama.
Hamna, ila nakutazama.
Haya, angalia daftari, usinitazame mimi usoni. Mimi sio daktari, sina maandishi usoni, angalia kitabu.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa. Hapo madam, nataka unielekeze hivi vipengele. Si unajua kesho kuna mtihani.
Wewe toka lini ulishaambiwa kwamba umeanza kufunga mlango?
Hamna madam, si unajua bora kidogo, si unajua kuniongezea mahesabu.
Kitu gani ambacho nitakukiongeza wewe kwa siku ya leo au kesho unaingia kwenye pepo? Yaani Pembe, wewe kila kitu kwako shida.
Sikiliza.
Kila kitu kwako ni mtihani. Shule shida, hakuna somo unalolielewa. Yaani wewe kila kitu kwako kipengele, mpaka Kiswahili kinakushinda. Haya, labda hapo nikusaidie kitu gani ili kesho wewe ukafaulu sasa? Labda nikuandikie majibu kwamba mtihani wa NECTA wote mimi ninao kichwani, nikuandikie majibu kwamba kesho ukifika ujaze.
Wewe nipe chochote ambacho unanipa hapo kinanifaa kwa sababu.
Ama hakika wewe pumbavu kweli, akili huna. Wewe timamu kweli? Nakuuliza. Mimi naomba ufunike utumbo wako, nenda msalimie mama yako. Sina cha kukusaidia kingine. Kapambane na hali yako. Ukifeli, ukifaulu, yote wapi. Maana mimi sio mzazi wako. Haya. Kama ulivyokuja ndivyo ulivyokuja.
Madam.
Tumeshamaliza, kuna lingine?
Lipo.
Lipi?
Hii ilikuwa naomba.
Afu ongea haraka na kazi nyingi za kufanya.
Sawa sawa. Madam.
Nini kuniitaita uongei? Pembe, una tatizo gani?
Nataka simu kidogo nisikilize.
Huwezi kunipangia kitu cha kufanya, ongea na kusikiliza. Kinachokusikiliza sio mikono, ni masikio.
Kicho kipo nachotaka kukwambia ni kizito ndani yake.
Wewe usinivuruge, ongea na kusikiliza.
Nataka simu. Jaribu kunielewa madam.
Watoto wa sasa hivi wajeuri. Wallahi najuta kwa nini nilikuja kuomba kazi katika shule yenu, maana ni kichefuchefu cha nafsi. Mnachefua kama wewe. Haya, sema nakusikiliza. Baba mheshimiwa mkuu. Haya, ongea.
Na madam Jeni, yaani kutoka siku ya kwanza nilipokuja pale shule, nilipokuona,
Ukawaje?
yaani nikaendelea kukuzingatia. Yaani kiufupi unaniangalia. Na nahitaji mahusiano nawe, yaani kama unijali.
Mbwela.
Ah, ni mimi.
Wanitaka mimi? Wewe mbona huna adabu? Cha kukusaidia ni hivi, naomba unyanyuke uende kwa baba yako na mama yako. Inuka. Pembe, inuka.
Yaani ndio hivyo kama nilivyokuambia, yaani nilichokisema chote namaanisha. Yaani toka tulipokuwa tunatoka kule mpaka huko. Alafu najua ni ngumu kuniamini. Maana wanawake wengi tayari yani kila mtu anayekuwa naye wengi waga wengine siwamaanishi kwenye mapenzi. Wenyewe anataka aguse apite hivi. Sasa mimi namaanisha, ndio maana nitoka muda mrefu nipo na wewe na nimevumilia. Ushakufumania kwanza. Alafu kwenye mahusiano, yani mtu wa kwanza alianza naye. Kwanza nilimpenda Mwajuma na yeye akanikata, na nikampenda Fatuma na yeye akanikata, na nikampenda Salima na yeye akanikata, na nikampenda Amina na yeye akanikata, na nikampenda Asima na yeye ndio bara, lakini kwako wewe siwezi nikasema mimi naogopa, kiukweli mimi nakupenda, siwezi acha ukaenda, na nawaona wambea karibu kusogea, lakini duara kuku halimpati mwewe, na sisi tupo kwa huku kwa ajili ya wenyewe. Naringa saka naringa mwenzenu naringa. Sitaki kuimba sana maana utanikumbusha nyuma uliotoka.
Wow, kipaji cha kuimba.
Ya, si unajua toka mdogo wengine kwenye damu.
Unajua Sakala mimi nakupenda mwenyewe kweli.
Asante kwa hilo. Yaani hapa nimesisimuka mpaka basi. Sio poa.
Kila mwenzako mimi na wivu.
Ndio je kombati.
Wa vipi huko eh? Mmetuacha mita 1000 neto vipi? Sisi tunapulanga tunageuka nyuma watu hatuwaone, kumbe mpo hapa.
Sandra, udugu vipi? Mbona kubananishana mambo yenyewe?
Wa kwema lakini. Wa mwanangu Sakala kwema?
Kwema tunajua. Mambo ya pepa bana yule. Si unajua maamusho toka darasa la 7.
Eh.
Vipi?
Yaani si tupo kule mita 1000 rafiki yangu mpo nyuma huko.
Sisi tulikuwa tunaongea masuala ya mtihani tu hapa.
Masuala mtihani hapo shoga yangu.
Masuala mtihani hapa.
Sasa wapi? Si tumetoka sasa hivi kwenye pepa.
Muone wangu eh.
Hamna.
Eh. Sema baridi mwanangu, kilo safi tujiachieni.
Karibu shoga yangu. Za masiku.
Asante, nashukuru Mungu kwa kuniona. Naona mwanangu amekuwa.
Umeadimika. Amekuwa udugu. Umeadimika shoga yangu.
So amna. Shule tu kuna baada, najua baada ya likizo na tunakuwa busy.
Hey, hatari kwa kweli, nilikumisi. Maana hata simu zangu upokei udugu. Najaribu kupiga lakini upokee.
Labda nilibana sana lakini kuna tatizo.
Tatizo lipo shoga yangu. Tatizo lipo. Shoga yangu. Unamkumbuka yule baba ambaye alikuwa amenitia mimba yule
Si ndo baba wa huyu mtoto?
Akakimbia zake. Shoga yangu, juzi sikaja.
Makubwa.
Kaja na shangaa. Huyu mtu anatoka wapi tena? Yaani kwanza maajabu, sikutegemea. Namuuliza yeye vipi? Kilichokuleta kipi? Eti oh, sijui nimemfuata mtoto sijui nini.
Mtoto alizaa.
Ndio hapo. Nimemfuata mtoto, sijui nimemfuata mwanangu tena namuita mwanangu kabisa, namuita mwanangu.
Alikuwa mzima kabisa au alilewa?
Ndio hapo mimi nashangaa yani. Yaani sijui ana akili, yaani kakimbia majukumu yake.
Kweli wanaume ni
Yaani hata ni mwanaume mzima naye hata hayana. Anakimbia majukumu yake eti leo anajileta eti kwa sababu kashakuwa mkubwa.
Kwa kaja kumchukua mtoto ampeleka wapi?
Anajua mwenyewe na akili zake zilizokuwa fupi.
Wewe umeamwaje? Wewe kama wewe.
Yaani mimi kama unavyonijua nimemtimua.
Yaani leo wanangu wakija kwa mkavu sina mboga wala nini. Mimi nimekula hivi. Vipi, mbona umekasirika?
Njaa inaniuma, shikamoo.
Maraba. Njaa inakuuma kuliko sherehe ya mkula. Au mwenzako yuko wapi?
Kaenda kwa kina Sofia kule.
Sofia yupi?
Sofia anakaa pale.
Wapi?
Sisi tumeachana pale, kaniambia nenda kwa kina Sofia.
Uko shuleni kwa wote? Si wamesoma wote? Kwani ameenda kwa Sofia kufanya nini? Ikifika muda kutoka shule kila mtu anarudi nyumbani kwao. Hao wamekulipa. Kuna mahali wameenda.
Mimi sina hela tangia buku la asubuhi, angalia sina hata 100 sasa hivi. Sina hata 100.
Nakwambia leo utamwelezea baba yako leo. Wewe si unajifanya unajua sana kuongea. Wanakuambia hao, waambie tu mimi nimeenda zangu kwa Sofia. Kumbe kaenda kwenye njia zake mwenyewe anazozijua yeye mwenyewe. Mimi hapa mtaani nishawasifia wanangu, nataka niwafanyie shughuli.
Sababu haiwezekani mtoto yani kakataa kwanza mimba leo hii aje sema mtaka mtoto. Yamemkuta hapo kwa alikoenda.
Ndo hapo yani kaniacha na mimba. Afu leo hii imagine anakuja eti oh namtaka mtoto.
Kazi ipo. Sasa sikia. Mimi cha kushauri wewe. Simama hivyo hivyo. Akija hapa mtimue. Tena ikiwezekana muitie mwizi. Anajulikana mitaa hii.
Anajulikana wapi?
Yaani akija akileta la kuleta muitie mwizi kabisa. Kabisa. Maana
sijali udugu. Mimi na wewe tena. Yaani namtimua huyo.
Wanaume nyie.
Yaani wanaume ni sijui wapo vipi.
Ila sio wote.
Hey. Vipi shoga yangu na una yako nini?
Mtoto kwa mzuri hivi tena mtaka mtoto. Hamna kwenda. Sawa eh?
Hamna kwenda.
Haipandi kichwani hata kidogo yani.
Udugu wangu lakini wanaume baba mmoja.
Sio wote.
Mbaya kweli no. Ungeniambia sasa ungenichanganya.
Au vipi mwanangu?
Yaani baba ndio mbaya.
Sasa sikia. Mwanangu najua nini? Sasa nikata mwisho naona kama umembananisha pale kati. Wewe na kwa sielewi na utamu. Shigani bana mwanangu. Mitihani ndio
Hamna yule sijui ile longi. Yule bwana yani mtaani sema tena kwao ndo sipajui.
mtaani Yule mbona longi mshikaji wangu. Ndio kitambo hicho toka form 1 mwanangu.
Sasa kwamba ndo asema ndio hivyo mambo mengine kama jaiba.
Ah, msiri msiri mwanangu wewe.
Hamna, ukitaka kujua hujapeleleza. Unajua tumeanza makuzi tu.
Mwanangu sakala sakala kali.
Usinifurahishe sasa. Ona aibu.
Subiri sasa babenu leo arudi. Yaani subiri babenu arudi mtajua.
Kwanza mama chakula kina mboga.
Ndio hivyo hivyo, sina hela ya mboga pia.
Ah, Mama.
Nifanyeje? Ushaanza kwani uko shuleni na mjala, si mnasema mnakula ubwabwa na maharage? We mtoto we. Nakwambia rudi. We mwana. Huyu mtoto kiburi, alafu jeuri kisirani kama shangazi yake. Pumbavu wewe. Kwa shoga yake, kwa shoga yake.
Wakoko wenu walikutana kisebusebu.
Udugu wangu, naona kuna mapya, maana siku nyingi hatujapeana maubuyubuyu. Hebu nipe. Au nimempata shemeji nini?
Wewe tena.
Kuta mimi.
Amna, yani kusema kweli si msemeji, lakini si yani kumpenda mtu serious nimependa, lakini sasa sijui ni wapi naanzia kutoka na kwenda kumwambia.
Kivipi shogangu?
Pale shule na kufundisha kuna mwanafunzi yani nimesikia kumlike sana sana, yani nakwambia sana ni zaidi ya sana. Sasa sijui naanzaje yani.
Yaani unaanzaje kivipi shogangu? Kama umempenda, si unamwambia tu.
Mbona ni sawa. Mimi kama mimi tu nafikiri kwamba nikimwambia kama vile nitakuwa nafanya makosa. Serious mimi ni mwalimu wake lakini
Kwa walimu hata sio kosa shoga yangu. Kwani mapenzi popote pale unaweza kumpenda yoyote yule.
Vipi?
Kwani mara ngapi tumeongea kuhusu hii mimoshi yako? Hebu zima kwanza moshi. Hivi
Hapana. Wewe kama umempenda mwambie tu. Mapenzi hata hachagui. Unaweza ukampenda yoyote yule. Haijalishi kwamba wewe mwalimu, yeye mwanafunzi. Udugu wewe kubali. Kwa kuwa moyo wako ndio uko hapo. Ingekuwa mimi mbona yaani mimi naenda namwambia na mchana.
Ndio maana akakukuta. Okay.
Hivi mara ngapi nimekuambia mimi sitaki uvute hivyo vitu?
Mama mtu mimi nimekwambia nitaacha. Lakini siwezi kuacha kama unavyodhani wewe moja kwa moja, siwezi. Sometimes nakuwa napandwa na steam.
Sawa, unapandwa na steam lakini mimi sitaki kukuona unavuta hivyo vitu. Mimi sitaki, naomba nielewe.
Yeah. Mama mtu mwenyewe unaamini, yani unajua kabisa mimi siwezi muone, yani kukaa muda wote pasipo. Mimi steam inaponipanda napata tabu. Lazima unikuta kwenye mambo yangu.
Sitaki, nielewe, sitaki. Sitaki, nielewe. Kama unanipenda kweli sitaki. Nataka uache.
Sawa, nitaacha mama mtu, lakini sinaelewa mimi mwenyewe nipo kwenye stimulate rafiki yangu, siwezi kuacha hivyo unavyodhania wewe.
Sasa wewe nitaacha. Ndio ulivyoanza kusema mpaka leo ungekuwa tayari ushamaliza. Sijui unanielewa? Sitaki mimi hivyo vitu, naomba nielewe, sawa?
Sawa bali. Mimi nakuelewa ndio.
Sitaki uvute hivyo vitu.
Sasa. Bali po. Niambie.
Fresh.
Kama mbona umekuja na nguo za shule sasa?
Nimekumisi kwa nilivyotoka shule moja kwa moja nikaona kwanza tie hapa nikuone, alafu ndo niende nyumbani.
Ah, sasa kuna kuchunga sana.
Subiri kwanza, subiri. Sasa unataka kufanya nini?
Sasa mama mtu si nimekumiss.
Sawa, umenimiss lakini ngoja kwanza. Si unajua kabisa niko kwenye kipindi cha mitihani. Hata hivyo niko kwenye siku zangu za hatari. Kwa ukifanya hivyo naweza nikapata mimba.
Bwana
Wewe ndio maana mkutamaa nyunyu wewe.
Bwana ya kupotezea, achana nayo. Wewe kama umempenda shoga yangu, wewe mfuate tu.
Haya.
Mwambie.
Tajaribu fanya hivyo. Lakini wewe zingatia kitu kimoja, akija hakuna kumpa mtoto. Ikiwezekana muitie mwizi kabisa.
Yaani kama unavyonijua ni mikazo ile ile hapa hana mtoto na mimi.
Amwache mrembo wetu hapa.
Yaani sijui kayakoroga huko alikokuwepo.
Na akina niliu mnaenda kwenye dawati la jinsia huko mkamalizana hayo mambo yenu. Siri lazima huwezi kwa mtoto ukampa.
Siwezi kumpa mtoto.
Ah ah.
Siwezi kumpa mtoto ndugu wangu. Naanzaje kimfano? Siwezi kumpa mtoto.
Malizeni si.
Haya, okay.
Haya shoga yangu.
Haya, nilikuja ndio hivyo.
Haya.
Nikaenda.
Sawa, karibu siku nyingine udugu.
Auntie, mambo. Bye.
Mwage shangazi. Amwage.
Bye.
Mwage mwanangu. Mwambie bye.
Haya, my dear, bye bye.
Haya, karibu.
Okay, nimetoka shule mara moja. Okay, bye.
Basi sawa.
Asante, bye.
Bwana ukipata mimba si tunatoa, kwani kumbe kutoa mimba bei gani? Tunatoa tu. Hapo jua mama mtu jua unastimulate kila siku rafiki yangu. Unanizungusha miezi mingapi? Kwanza unamaliza ile rafiki yangu. Kwani tatizo lako nini? Wewe unajua unakuangusha stimu mama mtu, sio siri.
Si unajua mimi nasoma, pia niko kwenye kipindi cha mitihani.
Hata kama miezi mingapi imepita bwana mama mtu kila siku unanizungusha.
Basi nakuomba. Nakuomba nielewe. Tukimaliza, yaani nikimaliza tu shule tuna enjoy, hakuna mtu wa kunipangia.
Sio mimi naumia mama mtu, miezi yote unajua inakata, unajua unamaliza unajua.
Ndio namaliza basi nielewe mpenzi wangu. Umenielewa? Napendagavo tu.
Basi poa, haina shida. Poa, mama asije akaanza kugomba gomba, au macho walipitia wapi? Kumbe kupitia kwa Mungu bali.
Haya, sawa.
Sema uwahi, yaani nenda kabadilisha hizi nguo urudi hapo nipikie.
Sawa.
Sawa. Nakupeleka hizi
Hata getini kwenyewe nitakuwa bado sijatoka.
Kumbe unaelewa. Basi baridi wai, badilisha nguo afu nipikie nini, nimemiss roast lako. Basi.
Si unajua kwenye mapishi sina baya.
Ah, mimi nakuelewa.
Aya, poa.
Uwai.
Sawa.
Unasema ukiona nikuta maskani.
Sawa, nikichelewa funguo utaniwekea pale pale napokitaji.
Ah, baridi afu tanishtua.